Kuti mtu yoyote ilmu hii wa ufalme au hukumu amiliki na kwa utukufu wa nafsi akaweza kufanikiwa, haiwezekani. Haiwezekani kuitafuta ilmu na huku una izzi nafsi, nafsi yako yani mtukufu yani, na huku upate ilmu, asema hiyo haipatikani kabisa, hakuna yani, asema kabisa hivyo. Na wayambaghi, asema yatakikana an yandhura muallimahu biaini lihtiram, mtu kumwangalia yule mwalimu wake kwa jicho la kumtukuza. Siku zote mwangalie mwalimu wako kwa jicho la kumtukuza. Wayatakidu kamala ahliyatihi, na kuitakidi ukamilifu wa uahli wa huyo anayekufundisha huyo, warajhanihi, na kuzidi kwake, ala akthari tabakatihi, juu ya wengi katika watu wa tabaka zake. Umuitakidi hivyo, yatakikana umuitakidi hivyo. Fahuwa kuitakidi hivyo, kumuona kwamba unampa ihtiramu kubwa namna ile yule mwalimu wako, akrabu ila intifaihi bihi, ya kurubisha sana katika kunufaika kwake na ile ilmu, warusukhi ma, na kuzama yale ambayo kwamba samiahu, aliwasikia, minhu, kutoka kwake, fi dhihnihi, katika akili yake. Wakati kwa muitakidi kwamba huyu bwana ni alamu kabisa, basi yaingia sana ile ilmu, yazidi kurasik katika moyo wako. Wakati ile itikadi yako muitakidi kwamba huyu ni mwanachuoni ambaye kwamba ni mkubwa na shinda wengi katika watu wa zama zake na hivi, umefahamu? Sasa hapo nukta, kuitakidi hivyo yatakiwa ndio itakapokuwa elimu utakapokuwa utaipata hakika, hata kama yani hazidi hivi, pia wewe umuitakidi hivi kwa ajili ya kutaka ile elimu. Je, ikiwa toka hapo yeye ndiye kwa kweli ndiye aliyezidi kweli na watu wote wajua hivyo, huyo umfanyeje sasa? Si zaidi? Mmenielewa hapo sio?
Naam.
Je, ikiwa kwamba sio kuitakidi tu, huyo kwanza toka hapo kweli watu wote huyo yuko juu yao. Sasa wewe watakiwaje?
Zaidi.
Itakidi zaidi. Sasa ukawa wamtangazia maovu, wamsema vibaya,
Allah.
wamrajihi huyo. Wa min adabi almutaallim, katika adabu za mtu mwenye kujifundisha, yataharra ridha almuallimi, ni akusudie kutafuta radhi ya mwalimu. Wa in khalafa ra'ya nafsihi, hata kama yakhilifiana na rai ya nafsi yake. Rai ya nafsi yake, maana mwanadamu yote ukishakuwa mtu ana mkalafi au ana akili siku zote unaweza kuona rai hii bwana, hata yule basi, hata kama yakhilifiana na rai ya nafsi yako, lakini adabu ni ukusudie hiyo rai asemayo huyo mwalimu. Wala yughtaba indahu, na asisengenywe mwalimu mbele yake, asiwe asengenywa. Wala yufsi lahu sirra, wala asimtangazie siri yake, asimtangazie. Wa an yaruda ghaibatahu idha samiaha, na arudishe masengenyo yake wakati akiyasikia kadiri inavyowezekana. Wakati ukasikia asengenywa, asemwa vibaya, lazima ukatae, upinge, useme hapana. Je, ukawa msengenya wewe? Asengenywa usikubali, asema lazima an yaruda ghaibatahu, lazima arudishe masengenyo yake, ayapinge, ayakatae. Je, ukawa msengenya wewe? Imam Nawawi huyo kwenda naye. Fa ina ajaza, ikiwa ashindwa kuweza kuyapinga na kuwaambia hapana jamani, si kweli, uongo huo na hivi, fara kadhalika almajlisa, lazima ayafariki makazi hayo, baraza hiyo haimfai, basi ahame, aondoke kabisa, si mahali pa kwenda yeye huyo. Je, ukawa waiunda wewe baraza hiyo ya Wa minha, sema katika jumla ya mambo yanayotakikana katika kuyatakidi ni itikadu sheikhi intinaahu wa raghabatahu wa kamala aqlihi, yatakiwa umuitakidi shekhe kwamba ana kutokana na shaka katika mambo yake na kamala aklihi, na ukamilifu wa akili, wamuitakidi kwamba ana akili kamili, wa waraihi, na uchaji, wa milki nafsihi, na kuimiliki nafsi yake, wa adami nifaqihi, na kukosekana shekhe kuwa ni mnafiki. Yatakiwa umuitakidi hivyo. Na habari nyingi kwa sababu wayambaghi pia takikana an yasbira.